Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, kama unavyofahamu kwamba hivi sasa Simba wapo Dubai kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na michezo ya kimataifa, na taarifa ambazo tunazo kutoka Dubai ni kwamba kambi hiyo imeanza vizuri, kila mchezaji yuko vizuri, morali ya timu iko juu sana, na kocha tayari ameshaanza mazoezi na vijana kwa ajili ya kujiimarisha na michezo ambayo ipo mbele yao. Ikumbukwe ya kwamba hii ni kambi ya wiki moja tu ambayo bosi Mo ametoa mkwanja mrefu mno ili vijana na pamoja na benchi la ufundi waende wakajifue huko Dubai, huku kocha wao mpya akiingiza falsafa zake tayari kwa ajili ya mapambano. Lakini pia baada ya kuzungumza na meneja wa habari wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ally, anadai ya kwamba msimu wakitoka Dubai kuna kipigo kinakuja, kuna pira moja linazaliwa huko ambalo wakija tu watatoa siri ni pira la aina gani, na anadai kwamba kocha wao anasisitiza mpira upigwe chini, mpira uchezwe, usiwe pira ndoige. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally kwamba mpira utambae kama nyoka, hakuna kubutua butua. Na mpira butubutu ndo ule mpira ndoige unapigwa pigwa tu. Kwamba haya yote wanayapata wakiwa Dubai. Wewe kama mdau wa Malecom unaonaje hili? Je, ni kambi lenye manufaa? Tuambie.